Ni wale tumeokolewa,
And yet they cannot tell you how to be born again the way the Bible says.
Na hawawezi wakaelezea jinsi ya kuzaliwa mara ya pili kulingana na maandiko.
And what Raising Hands has brought to these evangelistic outreaches
Huduma hii ambayo imeambatana na huu uinjilisti
is a way of sharing the gospel
ni njia ya kushiriki
Injili.
Injili
that I personally have used in 8 different countries, 9 including the U.S.
ambayo
Yes, yeah.
ambayo ndugu yetu amehusika sana katika mataifa manane na sana sana kule Amerika.
And so today we will spend a little time to do some training,
Na leo tutatumia muda mchache kujifundisha
because on how to share the gospel with this way.
jinsi ya kufanya uinjilisti kwa njia hii.
Another thing that I have found
Jambo lingine ambalo nimeshuhudia
is that there are many true believers
ni kwamba kuna waumini wa kweli
who have never been taught how to share the gospel.
ambao bado hawajafundishwa jinsi ya kufanya uinjilisti ama kugawanya neno na wengine.
And so this is a way that you can share the gospel after we leave.
Na hii ndiyo njia ambayo mnaweza eneza injili hata baada yetu kuenda,
And you can teach your churches.
na mnaweza fundisha hata kanisani kwenu.
So today I'm going to teach you, and what the method that we will use
Kwa hivyo leo nitawaonyesha njia ambayo sisi hutumia,
is we call these gospel cards.
na tunaita hizi kadi za injili,
And we have these in both English
na tunazo kwa Kiingereza na Kiswahili.
and Swahili. And of course, it depends on the people. Around here, are there people, are they Swahili, English, or some of each, or how will this be?
They are mixed up.
Mixed up, okay. Well, we have both.
Tuko na za Kiswahili na za Kiingereza.
But this is a very simple way
Hii ni njia rahisi
that you can use to share the gospel.
ambayo tunaweza kutumia kufikia watu na injili.
But we will go out in teams.
Tutatoka kama vikundi,
There will either be 2 or 3 of us,
kutakuwa na vikundi mbili ama tatu
depending on the number of people that we have and how comfortable they are to share the gospel.
kulingana na ile namba ambayo tutakuwa nayo na vile watu wako na uwepesi wa kushiriki injili,
Because it's important that we share the gospel in the way that we teach during this time that we are here.
kwa sababu inafaa vyema kueneza injili jinsi tutakavyo fundishwa hapa.
We just have saw so many people can understand this easily.
Kwa sababu watu wengi wanaweza kuelewa hivi kwa uwepesi.
But this card, all you will do is you will explain the picture,
Kazi yako wewe ni kuelezea picha hii
and you will use the scripture
na utatumia neno la Bwana
that is on the card.
ambayo imeandikwa hapa kwa kadi.
And as you go as a team,
Na tukitoka kama vikundi,
you can sit by the person, you Can sit by the person,
Unaweza karibia yule mtu
or you can sit across from them and show them a card.
Au mkaribie umwonyeshe hiyo kadi yako.
But you want to start out
Na tunataka kuanza
on this side where there's only sin.
Na upande huu ambao una dhambi.
But you can start by asking the person, do you read English or Swahili?
Na unaweza muuliza kwanza kama anaelewa Kisungu ama Kiswahili,
And then you can go from there.
Na kuanzia hapo mnaweza wasiliana.
Before you share the gospel with someone,
Kabla hujashiriki Injili na mtu,
you want to find out what their spiritual state is.
Unafaa kujua hali yao ya kiroho,
Because you hope that they are a believer.
Kwa sababu unaweza fikiria tu wameamini.
I would say if I share the God in East Africa,
Naweza sema hapa Afrika Mashariki,
if I share the gospel with 20 people,
nikishiriki Injili na watu 20,
maybe two of them are give testimony of being a true believer.
Maybe wawili ndio watashuhudia kuwa wao ni waokovu kamili.
So we have found there is a question to ask
Na kwa hivyo kuna swali ninajiuliza
that helps us to know what someone's spiritual state is.
Ambalo linaniwezesha kujua hali ya mtu ya kiroho,
And it doesn't involve church or anything like that.
Na haihusiki na kanisa ama jambo lingine.
But after you have introduced yourself
Lakini wakati wewe umejitambulisha
and tell the people you are here to, you want to share God's word with them,
na unawaambia watu kwamba uko pale ndio ushiriki neno na wao,
and I like to tell them this is the most important message that they will ever hear.
Nami utakulia na kuambia kwamba huu ndio ujumbe maalum sana ambao wanaweza sikiza.
But before I start, I want to ask a question.
Na kabla nianze, ninawauliza swali.
If something happened to you, even on this very day,
Na mtu akija kwako hata leo, Oh, jambo likitendeka kwako leo,
Something happens to you.
do you know where you would go
unajua unaweza enda wapi
after your what would happen after your body dies?
Na unaweza enda wapi ukifa?
Now, what you hope the person says
Na vile unafikiria mtu atasema
is that they would go to heaven.
Ni kwamba wataenda mbinguni.
And if they say they will go to heaven,
Na kama watasema wataenda mbinguni,
then you need to ask them, so why do you say you go to heaven?
Unawauliza kwa nini unafikiria utaenda mbinguni?
And unless they tell you,
Na pengine wanasema
I would go to heaven
nitaenda mbinguni
because Jesus is my personal Lord and Savior,
kwa sababu Yesu ni mwokozi wangu,
or something that Jesus died for the penalty of my sin.
Ama pengine Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu,
Or they've been saved or born again,
ama wameokolewa,
then they are not giving a testimony that they would go to heaven.
Na hawajashuhudia kwamba wataenda mbinguni.
If someone tells you they are born again,
Mtu akisema ameokolewa,
then ask them about that. Ask them about being born again.
Waulize kuhusu kuzaliwa mara ya pili,
Because you're not asking this to question them, interrogate them.
Kwa sababu huwaulizi kuingilia maisha yao,
You're asking this out of concern.
Unauliza ili uelewe maisha yao,
Because I have had many people tell me they are born again,
kwa sababu nimekutana na watu wengi wananiambia wamezaliwa mara ya pili,
and then I'll say, so what does that mean to you? Tell me how you were born again.
Na ninawauliza nielezee kuzaliwa mara ya pili ina maana gani kwako?
Well, I went to the born again church.
Mimi nimejiunga na kanisa ya wale ambao wamezaliwa mara ya pili.
Well, I just was told that I was born again.
Mwingine anasema ni kuelezewa, nilielezewa kwamba nimezaliwa mara ya pili.
Again, some may give you a true biblical answer,
Na wengine wanakupatia jawabu la kibibilia,
but many will not.
lakini wengi hawawezi.
So if someone says, yes, they know where they would go,
Kwa hivyo mtu akisema ndio anajua kwenye ataenda,
then you follow that line of questioning.
na wewe unafuatilia laini hiyo kwa maswali.
I think you'll find that most of the people
Na pengine utakuta kwamba wengi wao,
will tell you that they hope they will go to heaven.
wengine ni kufikiria tu wataenda mbinguni,
And most of them will say that they hope they go to heaven
wengine ni kutarajia tu wataenda mbinguni,
because they're trying to be a good person
kwa sababu wao pengine ni wazuri
or they're a member of this church
ama wao ni washirika wa kanisa fulani,
or some sort of works-based answer.
ama pengine kwa sababu ya matendo fulani.
And then I have had a few people
Na nimesikia tu watu wachache
that have said, "I know where I'm going."
na wengine wanasema hata sijui ninaenda wapi,
And they would say, "I'm going to hell."
na mimi ninaenda jehanamu.
And you can tell them, well, the good news for you
Na unaweza kuambia kuna habari njema kwa kwenu,
is I can tell you how you can avoid going to hell.
maana ninaweza kuwaelezea vile unavyojiepusha na kwenda jehanamu.
So ask the person, if something happened and you die today,
Kwa hivyo uliza mtu kitu ikitendeka na ufe leo,
then use their answer to determine, do you need to share the gospel with them?
Utumie jawabu yao kujua penye utamwelezea.
And as I said, 19 times out of 20, 95 out of 100,
Venye ninavyosema ya kwamba mara 19 kwa 20 ama mara 90 kwa 100
you will need to share the gospel with them.
tunahitaji kushiriki Injili na wao.
So then tell them this card,
Waambie kuhusu kadi hii,
it shows our relationship with God.
inaonyesha uhusiano wetu na Mungu
And it is God's plan for us.
na ni mpango wa Mungu kwetu.
And then you will just begin to explain what this picture means.
Na hivyo uanze kuambia vile picha hii inamaanisha.
And so start out on this side of the card where there are the two small figures
Ukianza na pande hii ina watu wawili,
and just say simply, this is me and this is you.
Kumaanisha mmoja ni mimi na hiyo ingine ni wewe.
And you want to be inclusive. You want to include yourself
Na wewe unataka kuhusika,
because you're going to talk about hell. You're going to talk about judgment.
Maana ukiongea kuhusu jehanamu utaongea kuhusu hukumu,
And you don't want the person to think you are judging them.
Na hutaki huyo mtu asikie ya kwamba ni kama unamhukumu.
So as you're talking, always use words like we and us.
Kwa hivyo ukinena na wao, tumia maneno ukijihusisha hata wewe.
So just say, here we are.
Sema hapa ndio tuko,
And now over on the other side of the card,
na pande hii ingine ya kadi
you see God.
tunaona Mungu.
You see God is drawn bigger than us.
Tunaona Mungu ni mkuu kuliko sisi.
And then explain why that God is bigger than us.
Na kwa hivyo uelezee ni kwa nini Mungu ni mkuu kuliko sisi.
Explain God is the one who created everything that we see.
Uelezee ni kwa sababu Mungu aliumba kila kitu tunachokiona.
God is bigger than us because he knows everything and he is everywhere.
Waambie Mungu ni mkuu kutushinda kwa sababu anajua kila kitu na anaelewa kila kitu.
And make sure you tell them God is holy.
Na uambie Mungu ni mtakatifu,
That means God has no sin or evil in him.
Kwa hivyo Mungu hana dhambi wala uovu ndani yake,
It means God cannot even be around sin or evil.
Na ni kumaanisha kwamba Mungu hawezi kuwa ndani ya dhambi ama kwenye kuna dhambi.
The Bible also tells us
Na Biblia inatuambia
God loves all of us very much.
Mungu anatupenda sisi wote.
And then explain that while God is a spirit
Waambie kwamba Mungu ni roho,
and He is everywhere,
na kwa hivyo yu kila mahali,
God also created a place called heaven,
na kwa hivyo Mungu aliumba mahali kunaitwa mbinguni,
and that is where we will find God.
Na huko ndipo tutampata Mungu.
Then explain what the Bible says about heaven.
Na uwaeleze vile neno linasema kuhusu mbinguni.
Heaven is the most wonderful place there is.
Na mbinguni ni mahali pa ajabu sana,
It's a place of happiness and joy.
Ni mahali pa furaha,
It's a place where there is no suffering, there is no sickness or sorrow.
Mahali ambapo hakuna tabu na masumbufu na magonjwa.
In heaven, you're just surrounded by the peace and love of God forever.
Na mbinguni tunazungukwa na amani ya Mungu milele.
So we want to get to God
Kwa hivyo inafaa tumfikie Mungu
so that we can live with God forever in heaven.
Ili tuishi na Mungu milele mbinguni.
But as you can see on this card,
Na unapoona katika kadi hii,
there is a wall that separates us from God.
Kuna ukuta ambao unatutenganisha na Mungu,
And we've even put the label on what this wall is.
Na tukaandika ni nini maana ya huu ukuta.
The wall that separates us from God
Ukuta unaotutenganisha na Mungu Ni dhambi,
is sin. And then you will explain sin to them.
Na unawaelezea dhambi ni nini,
And what you want them to understand
na kile ambacho ungetaka wao waelewe
is the personal nature of sin.
ni hali ya dhambi.
You want them to understand
Wafanye waelewe
and even admit that they are a sinner.
Na wajue ya kwamba pia ni wenye dhambi.
And we have found that there is a very easy and non judgmental way to do that.
Na tunakuta ya kwamba kuna njia rahisi ya kufanya hivyo ambayo haitaleta hukumu.
So after you have pointed out the wall of sin,
Na tunapoona ukuta huu wa dhambi,
just say something like this.
Sema jambo kama hili.
So if there is something that keeps us from getting to God,
Ukiwa na kitu ambacho kinatuweka mbali na Mungu,
I think it's important that we understand what it is.
Na ni vizuri tuelewe hicho kitu ni nini.
So I would help us understand sin
Na kwa hivyo tunaweza kuelewa dhambi
by asking a question.
Kwa kuuliza swali.
Has there ever been a lot time in your life
Kuna wakati mwingi maishani mwako
that you have told someone a lie?
Ambapo umehadaa mtu ama umemwambia mtu uongo?
And of course, everyone will admit that they have.
Na ni kweli kila mtu anakubali kwamba kuna wakati alisema uongo.
And most people kind of even, they may laugh, kind of smile or duck their head.
Wengine wanaweza cheka, wengine wafanye tu vitu hivi.
Yeah, it's the English word there, sheepish. I don't know how that translates, but they understand fully they have done this.
Wanaelewa kabisa kwamba wamefanya hivi.
So after they have admitted this, make sure you tell them you have too.
Na unapo waelezea na wanakubali, hata wewe waambie umeshawafanya hivi.
But now, see, they have admitted that they have committed sin.
Na kwa sababu wamefanya dhambi,
And that is very important.
Ni muhimu sana.
So after they have answered that question,
Baada ya wao kujibu swali hilo,
then you can tell them something, explain sin in this way.
Unaweza elezea dhambi hivi.
See, I asked that question because many people misunderstand sin.
Ninauliza swali hilo kwa sababu watu wengi hawaelewi dhambi ni nini.
They think sin is only something terrible, like you kill someone.
Wanafikiria dhambi ni wakati mtu pengine ameua mtu,
Or they think sin is what someone else does.
ama wanafikiria dhambi ni ile imefanywa na mtu mwingine.
Sin, I can't do sin, but he does sin.
Mimi sifanyi dhambi, lakini mwingine anafanya.
But sin is any time we disobey God's commandments.
Ila dhambi ni kila wakati tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
God told us we should always tell the truth.
Mungu anatushauri kusema ukweli kila mara,
And so if we tell a lie,
na kwa hivyo tunapodanganya, hiyo ni dhambi.
that is sin. And here's the thing about sin.
Na jambo hili linatokana na dhambi.
If we tell one lie,
Wakati tumedanganya mara ya kwanza,
sin has now covered us,
dhambi inatufunika
and sin is all over us.
na dhambi iko pamoja nasi kila mahali.
And when God looks at us,
Na Mungu anapotutazama
he cannot see who we are.
hatuoni venye tuko,
All that he sees is sin.
Kile anachokiona ni dhambi.
So now we're separated from God.
Na kwa hivyo tumetenganishwa na Mungu,
And God certainly cannot let someone covered in sin into heaven.
Na Mungu mtakatifu hawezi kubali mtu ambaye amefunikwa na dhambi aingie mbinguni.
So now, at this point, you have almost explained every element of this card.
Na kwa hivyo ukiwa katika hali hii, upande huu umeelezea karibu kila kitu kuhusu dhambi.
So now it's time to use the Bible
Na kwa hivyo sasa ni wakati wa kutumia Biblia
so that they know it's not your word.
So ili waelewe kwamba sio maneno yako.
So after you've explained sin,
Baada ya kuelezea dhambi,
tell them here are a few Bible verses about sin.
Waambie kwamba hapa kuna mistari michache kuhusu dhambi.
And the first one that you want to read
Na ya kwanza unayosoma ni
is Romans 3:23.
Ni Warumi 3.
And as I mentioned, there will be at least two of you.
Yes.
As I mentioned, there would be at least two of you.
Na vile nimesema, pengine mtakuwa wawili wenu.